Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa hiyo dhambi amekwisha ihukumu.
So sin, he has already judged it.
Kwa hiyo dhambi imekwisha hukumiwa miaka mingi iliyopita.
Sin has already been judged years ago.
Sasa kama imekwisha kuhukumiwa, kwa nini bado ina nguvu ndani yako?
So if it has been already judged, why is it still powerful in you?
Maana yake bado hujakubali kila alichofanya Yesu.
Because you haven't accepted what Jesus did.
Haleluya, haleluya, haleluya tena.
Hallelujah. Hallelujah again.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Unajua ukimkubali Yesu, kwa yule anaenda kwa Yesu moja kwa moja, automatic nguvu ya dhambi haiko ndani yake.
You know when you accept Jesus, for the one who goes to Jesus directly,
Amen.
automatically the power of sin is not in him.
Kwa sababu dhambi ni nguvu na inamtawala mtu asiye ndani ya Kristo.
Because sin is power, and it dominates the person who is not in Jesus.
Lakini kwa yule aliye ndani ya Kristo, ile dhambi imehukumiwa, ameihukumu.
But for the one who is in Jesus, the sin has been judged. He has judged it.
Kwa hiyo haina nguvu juu yake, haina mamlaka kwenye maisha yake.
So it's not powerful sin. It does not have any authority upon his life.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kwa hiyo hiyo ni hukumu ya dhambi. Hiyo nao ni hukumu, imekwisha hukumiwa wakati ule.
So that is the judgment of sin. It has already been judged.
Manake ni mwisho wa mamlaka ya dhambi.
So it's the final authority of sin.
Haleluya. Haleluya. Biblia inasema kuwapi sasa ewe mauti kushinda kwako?
Hallelujah. The Bible says,
Uko wapi na uchungu wako wa dhambi?
where are you with your bitterness of sin?
Haleluya. Manake nguvu ya mauti ni dhambi.
Because the power of death is sin.
Ikiwepo dhambi, mauti inakuwa na nguvu.
If there is sin, death has power.
Kama hakuna dhambi, mauti haina nguvu.
If there's no sin, there's no power in death.
Haleluya. Kwa hiyo mlango wa mauti ni dhambi, ni makosa, ni uovu.
So for the door of death is sin, wrongdoing.
Hivi vitu vimehukumiwa, na kwa sababu vimehukumiwa, sisi havina nguvu juu yetu, havina nguvu juu ya maisha yako, havina mamlaka juu yako.
These things have been judged. And because they've been judged, they don't have power on us. They don't have power upon our lives. They don't have authority upon You must know the Bible says, even it has become, when someone is in Christ, has become a new thing.
Lazima uelewe Biblia inaposema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita, tazama yanakuwa mapya.
The past is gone. Look unto the new thing.
Maana yake unakuwa na uwezo wa kuishinda dhambi.
Because of the power to win against sin.
Haleluya. Jamani, ukishinda dhambi mchawi mdogo sana.
When you win against sin, the witch is a small person.
Haleluya. Ukishinda dhambi magonjwa sio chochote.
When you win against sin, the sickness is nothing.
Amen. Ndio maana ameihukumu. Sema amina.
That's why I've judged this. Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sasa katika ulimwengu wa roho kuna mamlaka za aina mbili ambazo zote huwa zinasimama kwenye majira tofauti tofauti na kutoa hukumu juu ya walio katika uso wa nchi.
So in this spiritual realm, there are two authorities that all of them are standing into different seasons and to give judgment upon the people who are
Amen. Kuna mamlaka za aina mbili.
the two authorities.
Mamlaka ya kwanza ni mamlaka ya nuru na mamlaka ya pili ni mamlaka ya giza.
The first one is the authority of light and the authority of darkness.
Hizi ni mamlaka ambazo zinatenda kazi juu ya maisha ya watu, zinatenda kazi kwa wanadamu na zinatenda kazi kwa spidi na kwa nguvu na kwa juhudi, kwa namna ambayo sio ya kawaida.
All these authorities are working upon the lives of people. They are working to people, and they're working in speed with the power and for a very extraordinary way.
Hii mamlaka ya kishetani au mamlaka ya giza inatenda kazi kinyume na mamlaka ya Mungu.
This demonic authority or darkness is working against the authority of God, meaning its main work
Maana yake kazi yake kubwa ni kuhakikisha inatoa hukumu au tangazo la uharibifu juu ya maono ya Mungu, juu ya mapenzi ya Mungu, juu ya mpango wa Mungu, juu ya maisha ya mtu.
is to make sure it judges all the announcement of destruction upon the vision of God, upon the will of God, upon the plans of God, upon the life of a person.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo ufalme wa giza ajenda yake kubwa ni kutangaza hukumu kinyume na uhai, kinyume na uzima.
So the spirit of darkness, kingdom of darkness, their main agenda is to declare judgment against life, against life, because life is God himself.
Maana uzima ni Mungu mwenyewe, uzima ni Yesu mwenyewe.
Life is Jesus himself.
Kwa hiyo kazi ya ufalme wa giza ni kutangaza hukumu kinyume na uzima.
So the work of the darkness is to announce against life, means people to die, people to continue crying, people to continue being destroyed, people to continue to stay in sickness, people to continue to stay with trouble.
Maana yake watu wafe, watu waendelee kulia, watu waendelee kuharibikiwa, watu waendelee kukaa na magonjwa, watu waendelee kukaa na matatizo. Kwa hiyo ni hukumu ambayo ufalme wa giza umetangaza kwenye ulimwengu wa roho.
So this is the judgment. The kingdom of darkness has announced into the spiritual realm.
Kwa hiyo kila kunapokucha unaendelea kuitangaza, japo unaelewa ya kwamba umeshashindwa, lakini bado unatangaza juu ya wanadamu.
So every time it dawns, continue to announce, even if you understand that you've already won, but it's still being announced upon the people.
Kwa hiyo kila kukicha huo ufalme wa giza unatangaza kwamba lazima ufe, kwamba lazima uharibikiwe, kwamba lazima uaibike wewe.
So every day, the kingdom of darkness is announced that you must die, that you must be destroyed, that you must be destroyed.
Kwa hiyo ni hukumu, ni maamuzi yanayopitishwa kwenye vikao vya kishetani, kwenye vikao vya giza, kila inapoitwa leo juu ya wanadamu wanaoishi kwenye uso wa nchi.
So it's a decision that have been passed into the meetings of witches, in the meetings of darkness, every day upon people that are living in the face of the earth.
Maana yake hakuna hata siku moja ufalme wa giza ukaita vikao vyao wakawa na ajenda ya kusolve changamoto ya uchumi kwenye nchi.
It means we don't even have one day that the spirit of darkness, they call the meeting. They have an agenda of solving the challenge of economy in the country.
Unanielewa nachokisema?
You understand what I'm saying?
Hakuna hata siku moja ufalme wa giza wanaweza wakaitana kwenye ulimwengu wa roho wakapanga ajenda ya kumaliza tatizo la njaa kwenye nchi au kumaliza tatizo la njaa kwenye eneo.
Not even one day, the kingdom of darkness will call themselves the spiritual realm and plan an agenda to continue the problem of hunger, finish the problem of hunger in an area.
Hakuna hata siku moja.
Not even one day.
Maana yake kila inapoitwa leo, unapoona majanga yanatokea, unapoona matatizo yanatokea kwenye taifa au kwenye nchi au kwenye maisha ya watu, maana yake kuna yule mharibifu anaitwa destroyer, anaitwa mharibifu.
Every day, when you call the disaster happening, when you see problems happening in a nation or in the lives of people, it means there's a destroyer that is called Mharibifu, that is called the destroyer.
Yeye anakuwa amehusika kwa sababu ajenda yake ni kuleta uharibifu.
He's the one that has been involved because his agenda is to bring destruction.
Haleluya. Injili ya Yohana ile sura ya 10 mstari wa 10.
The Gospel of John 10,
Kuna neno hapa Biblia inasema
there's a word that the Bible says.
kuna watu wanajaribu kuwa na urafiki na shetani eti kwa sababu amekuja anacheka, eti kwa sababu amekuja anatabasamu.
The people are trying to be friends with the devil just because it's coming while it's smiling. Just because it's coming smiling.
Shetani ni shetani.
The devil is a devil.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Shetani ni nani?
The devil is a devil.
Ni shetani tu. Haleluya.
It's still a devil.
Amen.
Nilikuwa naangalia wakati fulani
I was looking into a specific time in the social media.
kwenye mitandao ya kijamii, nikawa naona taarifa ya dada mmoja ambaye alikuwa ni mwanamichezo aliyemfuga nani yule, ni papa yule, sio I think kama vile kamfuga kwa muda mrefu na akazoeana naye.
I saw an information that someone who was an athlete, she had a pet shark, and they were used to each other.
Kwa hiyo wakawa wanazungumza, akawa anamwelewa na yeye akamfahamu.
So they were talking. He would understand, and he knew her.
Lakini siku moja wakiwa wanaendelea na ile michezo, kwa sababu huyu ni papa kwenye ile michezo siku hiyo akamtafuna, akawa ni chanzo cha kifo chake.
But one day I was praying because this person, this was a shark. In that game Sunday,
Haleluya.
it was the reason of her death.
Amemlea tangu muda mrefu akiwa mdogo hadi kawa kwa, akamzoea, akamtrain, akawa master wake.
She raised them for a long time, so young to grown up. He was used, trained, he was the master.
Lakini imefika siku moja akamtafuna.
But it reached a point he ate that person.
Haleluya. Na maanisha shetani ni shetani tu.
I mean, the devil is still a
Haleluya.
Amen.
devil.
Hata kama anakuchekea, hata kama amekuja na sura nzuri, lakini shetani ni shetani.
Even if he's smiling at you, even if he comes with a good face, but the devil is a devil.
Hajawahi kuwa na ajenda njema na ubinadamu.
They never had a good agenda with the human.
Hajawahi kuwa na ajenda njema na watu ambao Bwana amewaumba.
They never had a good agenda with people who have God.
Hajawahi kuwa na ajenda njema na wanadamu walio kwenye uso wa nchi.
He has never had a good agenda with the humans that are in the face of the earth.
Ndiyo maana Mungu anahitaji uelewe hivyo vitu.
That's why God needs you to understand these things.
Haleluya.
Hallelujah.
Nisome 10:10 nasemaje?
Read John 10:10.
Yohana 10:10 anasema, mwivi haji ila aibe.
Ndio. Mwivi ajenda yake akija anakuja kuiba. Haleluya. Hana wazo lolote jema.
He doesn't have any good thoughts.
Hakuna wakati umekaribisha mwizi alafu yeye akawa na ajenda ya kuviangalia vitu tu avifurahie.
There's no time when you invited a thief and he had the agenda to see the thing and be happy.
Mwizi ukimweka kwenye biashara ataangalia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu ataiba tu.
When you put a thief in a business, he's looking for the first day, and the third day he'll steal.
Haleluya. Mwizi ukimweka eneo lolote ataiba tu.
When you put a thief anywhere, he will steal.
Yani mwizi ni mwizi.
A thief is a thief.
Hata ukimbadilishia vitengo bado ni mwizi tu.
Even if you change a department, he's still a thief.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukambadilisha ukamtoa hapa ukamweka hapa, lakini bado ni mwizi tu.
You might remove them from one place to another, but he's still a thief. He will steal because he's a thief.
Ataiba kwa sababu ni mwizi. Haleluya.
Amen.
Kwa Biblia inaposema mwizi haji, ila ukimwona amekuja ujue ana ajenda ya kuiba.
So the Bible says, the thief does not come, but if you see him come, just know he has an agenda of stealing
Amen. Na kuchinja
Na kuchinja
and to slaughter.
na kuharibu.
na kuharibu. Haleluya. Kwa hiyo akija huyu mharibifu ambaye
Amen.
So when the destroyer comes, who's a thief,
ni mwizi, na Biblia inamtaja kuwa ni yule shetani.
and the Bible calls him the devil, as he's a thief, just know, even his
Kama yeye ni mwizi, jua hata wafuasi wake wana hiyo tabia. Haleluya.
Amen.
agents have that character.
Kwa hiyo yeye anapokuja hana ajenda ya kuachilia vitu vizuri.
So when he comes, he has no agenda to give good things.
Ana ajenda ya kuiba. Ana ajenda ya kuiba vile viwango ulivyo navyo.
He has agenda to steal. To steal the levels that you have.
Ana ajenda ya kuiba ile imani ulionayo kwa Yesu.
To steal the faith that you have to Jesus.
Anataka akuletee vitu vingine, akupandie mashaka, akupandie hofu, akuambie ya kwamba wewe hujasamehewa.
He wants to bring you new things. To give you fear. And say that you have not been forgiven.
Wewe unajuaje umesamehewa?
How do you know that you're forgiven?
Eti hivi unapotubu unajuaje kuwa umesamehewa?
If you repent, how do you know that you're forgiven?
Haleluya.
Hallelujah.
Unajuaje kuwa umesamehewa?
How do you know that you're forgiven?
Eti unajuaje kuwa umesamehewa?
Imani.
Kwa imani. Haleluya.
Amen.
Anajua amesamehewa kwa nini?
Imani.
Kwa imani. Amen. Sasa adui anakuondolea imani.
So the enemy removes the faith and he's saying, how sure are you that you've been forgiven?
Amen. Anakuambia una uhakika gani kuwa umesamehewa? Kumbuka ulichokifanya.
Remember what you did.
Hivi unafikiri huyo Mungu anakusamehe tatizo la aina hii?
Do you think that God will forgive you this kind of sin?
Haleluya. Hufai kabisa wewe atakuomba. Kaa kwanza kule mbali, toka karibu na madhabahu.
You don't even deserve to pray.
Haufai.
You are unworthy.
Ukija umetenda dhambi, yani usikaribie, kaa kule mbali.
When you come to sin, just stay far.
Haleluya. Kwa hiyo anakuondolea ujasiri wa wewe kujua ya kwamba mahali pekee penye uzima ni wewe kumkimbilia Bwana.
So for you to know that the area you have faith is for you to go closer to God.
Haleluya. Ni wewe kwenda kwa Bwana.
It's for you to go to God.
Maana ukienda kwa Bwana, hapo ndipo kuna uzima, hapo ndipo kuna uhai wa milele, hapo ndipo kuna kuinuka, hapo ndipo kuna majibu, hapo ndipo kuna hatua mpya.
Because if you go to God, that is where there's life. That is where there is living. That is where there is faith. That's where there is answers. That's where the new step.
Hakuna aliyeenda kwa Bwana alafu akakaa kwenye uharibifu.
There's no one that went to the Lord and then he stayed in destruction.
Yeyote aliyemkimbilia Bwana hajawahi kuaibika, hajawahi kukosa, haleluya, uzima.
Everyone who went to the Lord has never been destroyed. Has never. Amen.
Amen.
Kwa hiyo unapomwendea yeye lazima mabadiliko yatokee.
So when you go to him, changes must happen.
Kwa hiyo anachokifanya adui ni kuondoa kiwango cha imani, ni kupanda hofu ndani yako ili uweze kumkimbia Bwana, ili uweze kukaa mbali na Bwana, ili uweze kumkimbia.
So when he goes to the enemy, remove the level of faith and plant fear in you for you to run away from the Lord, for you to stay away from the Lord, for you to run.
Anapokuambia njoo, wewe unakimbia, unaogopa, unakuwa na hofu kwamba nikiwa kwenye hii hali nitamkaribiaje, nitaendaje mbele za Bwana?
When he tells you come, you run. You're scared. You have fear that when I'm in this situation, how will I go closer to him? How will I go into him?
Maana yeye ni mtakatifu.
Because it's holy.
Ni kweli yeye ni mtakatifu, lakini dhambi ameihukumu, na kama ameihukumu, unahitaji wewe ujue kwamba dhambi imehukumiwa na ninatakiwa kwenda mbele zake.
It's true, it's holy. But he has already judged the sin. And if he has judged the sin, you need to know the sin has been judged. And you need to go to him.
Sitakiwi kumwogopa, ninatakiwa kumkaribia na kumwambia Baba, nimekuja, nimekuja, nimekuja.
I'm not supposed to be scared of him. I need to get closer to him and say, Lord, I've come. I've come.
Wewe ni mfinyanzi wangu, unaweza ukanitengeneza kwa namna unayotaka.
You are the potter. You can make me in a way that you want.
Oh, ninakuja kwako, siwezi nikakimbia.
I'm coming to you. I cannot run.
Unaweza ukampigia Yesu makofi aliye hai.
May you clap your hands for Jesus.
Ambie jirani yako, usimkimbie Bwana, usimkimbie Bwana, usimkimbie Bwana, usimkimbie Bwana, usimkimbie Bwana.
Tell your neighbor, do not run away from the Lord. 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 Do not run away from the Lord.
Kaa karibu na Bwana.
Stay closer to God.
Mwambie kaa karibu na Bwana.
Kaa karibu na Bwana.
Stay closer to the Lord.
Mwambie usimkimbie Bwana
Do not run away from the
Usimkimbie Bwana
kwa wakati wowote, kwa majira
Lord. In any time.
kwa
yoyote,
In any time.
majira yote.
we mkimbilie Bwana.
We
Just run unto the
Bwana
mkimbilie Bwana.
Lord.
sio wa kumkimbia,
Do not run away.
Sio wa kumkimbia.
ni Bwana wa kumkimbilia.
Run unto him.
Bwana wa kumkimbilia.
Sio wa kumkimbia,
Don't run away.
Sio wa kumkimbia.
ni wa kumkimbilia.
Run to him.
Ni wa kumkimbilia.
Wakati ukiwa uko sawa na
When the time that you're all right,
Sawa.
wakati hauko sawa,
Wakati hauko
even when you're not right,
ni yeye wa kumkimbilia.
yeye
run to him.
Nataka nikwambie neno moja.
kumkimbilia.
I want to tell you one word.
Mwanadamu unaweza ukamkimbilia leo akakupokea vizuri, akatatua tatizo lako, lakini kwa sababu ana ukomo, kuna saa atakuchoka, kuna saa atakuchoka.
You can run to human. He can receive you good today and will help you. But because he has the five limit, there's time he get tired. There's a time he get tired.
Amen.
Na akikuchoka ataanza kukukwepa, na hutakiwi kumlalamikia.
And when they get tired of you, and they'll start avoiding you, and you cannot even lament why he has to get tired.
Kwa nini amekuchoka? Kwa sababu ni mwanadamu.
Because he's a human being.
Haleluya. Hautakiwi kumlalamikia.
You're not supposed to lament.
Nini unachotakiwa?
What you're supposed to do, you must understand.
Lazima uelewe mtu pekee wa kumkimbilia ni Bwana wa majeshi.
The only person is the Lord of armies.
Mkimbilie Bwana.
Amen.
And run unto God.
Hautakiwi kumkimbia, hautakiwi kwenda mbali naye katika hali yoyote.
You're not supposed to run away. You're not supposed to go away from him in any situation.
Wakati unaona uwezi kabisa, ni yeye wa kumkimbilia.
When you feel like you can't do it, you need to run unto him.
Wakati unaona mambo hayaeleweki, ni yeye wa kumkimbilia.
When you know that things that you can't understand, you're supposed to
Amen.
Nataka nikwambie habari za yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu miaka 12 kwenye Marko sura ya 5.
run into him. I want to give you an information of the woman who was bleeding for 12 years in Mark 5.
Alipoona amegharimiwa mali zake kwa mikono ya matabibu wengi, alipoona mali zake zinaisha, alipoona matatizo yanaongezeka, shida zinaongezeka, yeye akasema, nimetafuta msaada, nimehangaika kumkimbia Yesu ili niende kwa waganga, ili niende kwa wanadamu, ili niende kwa watu, labda wanaweza wakanisaidia.
When he saw that he was in the hands of many doctors, he saw that when the problems are increasing, the troubles are increasing, he said, I'm looking to the help. I ran away from Jesus to go to the witch doctors, to go to people, to go to people. Maybe they'll help me.
Kwa hiyo akagundua huko pote sijapata msaada.
But then he decided that I didn't get Me help.
Akasema suluhisho ni moja, ni mimi kumkimbilia Bwana, ni mimi kumkimbilia Bwana, ni mimi kumkimbilia Bwana.
And he said the decision is one. For me to run to God. For me to run to God. For me to run unto the Lord.
Asubuhi ya leo uwepo wako mahali hapa, umemkimbilia Bwana, uwe na uhakika lazima abadilishe maisha yako.
This morning, whether you are here, you are running unto God.
Unajua kuna watu wakamatwe na nguvu ya Bwana waanze kuropoka ropoka kwa ajili ya maisha yako.
You know there are people, they just begin blabber for your life.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Nguvu ya Bwana ikimkamata mtu anaanza kulopoka lopoka, anaanza kusema sema, mfalme analopoka lopoka.
When the power of God arrests someone, they just start blabbering. They start talking. The king starts blabbering, saying, what do you want?
Jamani wewe unataka nini? Jamani?